Aya, nakuleta katika episodi ya 8 na kitu kali sana wanaita Dear Doctor. Kanavyokueleza hii kitu bwana, tunaye kuimaliza kwa nilimaanisha kuzungumza vile. Yanavyozungumza ni kwamba kesho tunamaliza episodi ya 9 na inakuwa na mfano kabisa ya burudani kali kweli kweli. Naona bwana mkubwa anaandaa maandalizi sasa baada ya kumaliza shughuli yake. Wanaandika hapa jina la mgonjwa Lisodam. Na mgonjwa alikuwa anamsaidia kutokana na matatizo ya saikolojia.
2년이나 넘게 그 시간 속에 가둬둔 건데요.
Sasa anakumbuka mama alimuuliza mtu ambaye amekufanya usitembee kwa miaka miwili ni nani?
전공이
Nafahamu itakuwa ni ngumu sana kwa kulitizama hili, lakini nataka nijue.
처음인 게 작은 것 같아요.
Ila inaonekana kama kila kitu kishabadilika, kimekuwa sawa.
그때 살면서 제일
Nilikuwa najaribu kuangalia kitu ambacho kitakuwa bora sana kwangu kufanya. Imeonekana kama nakuamini sana.
할 수 있을 것 같거든요.
Nafikiri naweza nikampenda mtu tena kwa moyo wangu wote.
감사했습니다.
Ila niseme tu asante kwa yote ambayo umeweza kutokea na muda wote ambao umekuwa ukinisaidia. Haya ni maongezi ambayo jamaa anakumbuka, lakini pia kwa upande mwingine mama naye anakumbuka. Kama nilivyosema, inawezekana huyu jamaa alishaanza, yani huyu mama alishaanza kumpenda bwana mkubwa daktari kule.
전 선생님이 꼭
Sasa natumaini utakuwa uko sawa, lakini pia natamani uwe na furaha siku zote. Haya, tunazidi kusonga mbele na kitu kali sana. Na hapa ni dume la visiwani wananiita Mr. Nado Portugal Gajini, mwili mdogo sondo bufu alafu ikataile unaweza kaniita JEBBY DJ. Inapendeza sana kama uta subscribe, uta comment, uta like, uta share na utawaambia ndugu na jamaa kwamba tunazidi kupata rasi peke yetu katika channel yetu bomba sana, tunazidi kujilamba lamba, au sio? Yes, tunajilamba na kitu kali sana hapo wanaita Dr. Dear Doctor, au sio? Au unaweza kusema aka Dr. Mo Yani. Ni picha ambayo imesheheni mafunzo na mambo mengi sana kujifunza, na niliwauliza jamani, wewe ukiona una mpenzi afu mkaachana, je, utakuwa radhi kumrudia? Lakini wengi wakaniambia hawawezi kumrudia, ex harudiwi. Lakini sasa ndio hivyo, mama alishaamua kukaa kufanya mambo yake.
행복했다는데?
Sodam, kuna mtu anakutafuta, amekuja kukuangalia. Sasa mama akili yake yote ikajua atakuwa ni bwana mkubwa, ilibidi saa toke akatizame. Inawezekana daktari kaja kumtembelea. Hey, lakini kufika hapa kama amepunguza pozi. Alikuja ni mpumbavu chokora.
빨리도 내려왔네.
Vipi naona una hatua zako za maana. Hey, Lisodam. Umefanya upasuaji ama? Unaonekana tofauti, umekuwa mrembo.
문건이 뭐야?
Unataka kitu gani cha kuzungumza labda?
네가 요즘 어떤
Umekuwa ni muhanga wa kudanganywa.
길래? 제주를
Hasa nimekuja kukusaidia kutokana na mahusiano yetu ya zamani.
요즘 하는
Nini? Ndio. Huyu Dr. Mo ambaye unatembea tembea naye siku kadhaa hapa. Huyu mtu atakuwa mfahamu ni mtu aina gani? Miaka miwili iliyopata kupita alikuwa anapenda Jang Jae-he. Karibu maisha yake mwenyewe mpumbavu. Na mwisho wa siku akaja kutoka na majambazi huko.
야, 너
Sasa mtu kama huyu haifai kabisa hata kuwa naye karibu, atakuletea matatizo na anakutumia kulipiza kisasi mimi. Anakutumia ili anilipize kisasi.
어떻게 알아?
Kwanza nikuulize, umemfahamu vipi Dr. Mo wewe?
처음 만났던
Unakumbuka ile siku kwenye parki pale, ilikuwa ni siku ya party? Ulikuwa hawako watu wanasherehekea sherekea. Siku ya kwanza ambayo tumekutana mimi na wewe, unakumbuka? Sasa anatuelezea alimfahamu vipi Dr. Mo na alimuona wapi na ilikuwaje? Yani inasemekana mambo yote yalianzia katika ile park, sehemu ya michezo ya watoto, lakini pia kwa wenzetu watu wazima waga na kwenda kutembelea hizi sehemu. Basi wakati bwana mkubwa wanamuita mwandishi wa habari huyu, au sio? Mwandishi wa habari park, mtu wa hovyo, paparazi tuseme, mimi nimuite paparazi. Alikuwa anajaribu kukliki kliki picha, kwa bahati mbaya akajikuta amempiga picha ya daktari sambamba na yule mwigizaji maarufu kweli kweli. Inasemekana Jang Jae-he ni mwigizaji, yani mwana sanaa, msanii wa maigizo maarufu kweli kweli. Sasa wakati alikuwa anataka kuwahi kwenda kupiga picha kule, si akamgonga huyu bibie. Mama shughuli zake kitambo tu za kuvaa midoli. Anamuuliza vipi uko sawa, alimzimisha kidogo. Unaweza ukanisikia? Jamaa akajua ameshaua, basi ilibidi amtoe mchumba hapa ampeleke kwenye sehemu ya kupatiwa huduma ama sehemu ya kupata huduma ya kwanza, na hiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa wanaonana.
찍다가
Asema ile siku niliwapiga picha.
신으로
Sasa zile picha nikazitumia nikapeleka kwenye kampuni yao nikapata deal la maana. Ikawa ni bonge la kitu la maana kweli kweli. Sodam, hebu sikiliza. Kwanza hapo na kuendelea. Wewe umefanya maisha yangu na bahati kweli kweli.
하고 말도 못.
Sasa sikutaka kuleta ile topic ya kuachana. Sikumaanisha hivyo, mlamba kofi kwanza.
야, 너 이소다!
Wewe mafiliso da nini sasa? Wewe kweli ni mwandishi wa habari unatengeneza ripoti za uongo? Umwache yule mtu kakaa kwenye mlima miaka miwili ashindwa kushuka chini. Toka lini akateseka kwenye mlima sio kitu gani?
너 거기까지
Wewe uelewi, rudi kwenye akili zako. Huyu mtu anakutumia na anakutengenezea matatizo. Basi mama akachukua kamera yake anakuta kuna picha zao ziko.
또 하나의
Anasema hiyo ni nani nyingine ya kunipatia fedha.
뭐야?
Unajua kichwa cha habari kitakuwaje?
다 장지 미니언
Star mkubwa Jang Jae alikuwa na makutano ya siri, lakini pia Dr.
들은 체면
Mo ana ua lingine analitumia, uwaga anatumia hospitali yake makusudi vibaya kuteka watoto wa kike kuingiza katika mambo ya hoi.
불안.
이거 딴 데다.
Anamuuliza umetengeneza kopi hizi picha sehemu nyingine? Jamaa anasema hapana, nilikuwa nataka nika-upload. Mama akakamata kamera na akachomoa diski akatupa.
야!
Wewe unafahamu ni makosa kiasi gani nimeweza kuyafanya hapa mpumbavu?
너 이게 얼마 것 같아?
Unafikiri wewe ni mtu aina gani? Ule mtu ni mshenzi anajali kuhusu Jang Jae.
네가 그래.
Asa mimi sijali. Wewe ni nani kuniambia mambo kama haya? Ni machaguzi yangu. Kweli kabisa serious. Hata kuondoka kufuata. Hebu acha usifanye hivi, mwache yule mtu aendelee na maisha yake. Kaja kaza sasa akatulizwa kwanza konde la maana kudadeki.
기자 생활 계속하고 싶으면
Kama utaendelea kufanya hii karia yako ya reporter itakuleta matatizo. Bora uache mambo sasa hivi na usimsogelee tena mwanamke, yani usijitokeze mbele yake, sawa? Fanya mambo yako, potea, pumbavu. Jamaa yupo bwana, hajaondoka. Alikuwa anapakipaki mizigo, alikuwa anasema anaondoka, lakini ameshindwa kuondoka.
괜찮아요?
Anamuuliza uko sawa?
안 가셨어.
Haujaondoka, lakini kumbe bado. Majamaa alizungumza na yule mpenzi wake akamwomba kama ikiwezekana waondoke. Hasa bado sijamaliza kazi yangu bado.
끝내려고 왔어요.
Nimerudi kumaliza kazi yangu. Samahani, umesemaje?
받아요.
Anasema hii hapa, hebu chukua kwanza, tazama.
소담 씨를 위한 마지막 미션이에요.
Hii ndo kazi yangu ya mwisho kabisa kwa ajili yako, na pia itakuwa ni matibabu yangu ya mwisho pia kwako.
미션을 해내면
Kama utamaliza hii kazi, basi kazi yangu itakuwa imeshamalizika.
그때 제 미션도 끝. 소담 씨라면
Kama ingekuwa ni wewe, basi
반드시 끝내줄 거라 믿어요.
niseme kwamba wewe ndio umekuwa kazi yangu na wewe ndio utaikamilisha kazi yangu sasa, au sio? Anasema naamini huyu mwanamke ataimaliza kazi yake. Kwa hiyo kama ni yeye, basi naamini huyu ndo kazi yake mwenyewe, au sio?
잊지 마.
Anasema lakini tafadhali naomba usisahau, wewe ni mgonjwa maalum sana kwangu ulikuwa.
소담 씨가 얼마나 저한테
Umeelewa? Jamani, ameshaanza kumpenda binti ama sijaelewa bado? Hebu tuendelee kutizama. Inawezekana tayari naye mtaalamu ameshazama kwenye penzi zito la mtoto wa kike hapa. Inawezekana, sina uhakika. Inawezekana. Sina uhakika, inawezekana ndio hivyo kweli. Hebu tuangalie tu. Mambo yasiyo mengi tu hapa, au sio? Mama hakuwa na la zaidi, ilibidi tu amwangalie bwana mkubwa, ila ndio jamaa amesema kwamba anataka amsaidie kazi yake ya mwisho na baada hapo ataondoka. Sasa kazi hiyo ni kazi gani? Tuendelee kutizama, tutajua hiyo kazi ni kazi gani. Haya. Aha. Bibie Jang Jae inaonekana huko hapa anamsubiria mtaalamu, maana waliagana wakutane hapa ili wasepe, yani watoroke kwenye nchi. Mambo shakuwa mengi, watu wanafuatilia fuatilia sana, afu washaharibiaga mipango yao zamani. Basi mama anategemea leo bwana mkubwa atakuja, safari iweze kuiva, wakaanzishe maisha yao mengine mbali na hapa. Na alimwambia jamaa hata kama yeye hampendi basi tumpatie muda. Haya, mtaalamu akawa amekuja kukutana na bibia ili ijulikane sasa mbivu na mbichi na kuaje. Mwamba leo yuko kimya sana, mama anacheka tu, so, au sio? Anatabasamu tabasamu tu. Lakini wakati huu bibie Lee Sodam yuko huku sasa, kuna kazi amepatiwa afanye. Umeona eh?
반드시 끝내줄 거라.
Anakumbuka jamaa alimwambia ni wewe hapo naamini unaweza ukakamilisha kazi yangu. Kwa hiyo usisahau tafadhali.
저한테
Wewe ulikuwa ni mgonjwa mmoja maalum sana kwangu mimi. Yaani hilo siwezi kulikataa. Ulikuwa ni mgonjwa maalum kweli kweli kwangu. Sasa naomba unisaidie hii kazi. Kazi gani kampatia? Ndo hapo nataka nijue, hata mwenyewe sijaelewa bado. Kazi gani kampatia? Mama ilibidi tu atizame tizame kinachoweza kuendelea, lakini alimpatia nafikiri ni kibanio cha kufungia nywele. Maana tunaona ile raba ya kufungia nywele ndo ameitoa bibie. Sasa inawezekana kile kibahasha kilikuwa na hiyo raba, huenda ikawa ni hivyo. Hasa kazi ya mwisho ni kazi gani? Au ndo hiyo kufunga nywele zikae hivyo?
Maana jamaa anaonekana ugonjwa wake ni wanawake ambao wanafunga nywele. Hata ukitizama mwanamke Jang Jae naye kafunga nywele zake nyuma, inawezekana basi ugonjwa wake ndio huo, au sio? Kama ugonjwa wako ni wanawake weupe, ukipata mwanamke mweusi usimlazimishe ajichubue, afu unakuja unamwacha mwishoni. Hiyo ni tabia mbaya. Ama inakuwaje? Niseme tu sina la ziada, tukutane katika nafasi nyingine tena safi sana. Imekwamia hapa na niseme sina la ziada pia. Wananiita JEBBY DJ, jamaa lenye voku zake. Ni muhimu ka subscribe, ka comment, ka like na pia ukapata kushare ili tuwe wengi zaidi na nizidi kuangushia madongo makali. Nimesema kuna picha nyingi zinakuja hapa katika hii channel, kwa hiyo itakuwa ni muhimu kama utaendelea kuwa in touch ama utaendelea kuwa karibu na mimi na hii channel kwa pamoja, au sio? Movies ziko nyingi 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 kweli kweli, na kama nilivyokueleza nilimaanisha kuzungumza hivyo. Sasa cha muhimu cha kufanya hapo wewe hapo ulipo sasa hivi, subscribe kama huja subscribe, comment pia, lakini pia bofya alama ya kengele ambayo iko hapo iwe nyeusi kabisa, yani ukiwa haijabonyeza iwe nyeusi ili ikupatie notification wakati ambapo kuna madongozi mengine, inabidi uikang'ate, ukengete, uibonyeze iwe nyeusi kabisa. Ikishakuwa nyeusi inakuwa ni unyama zaidi, au sio? Haya, till next time tukutane katika mwendelezo, na ndio itakuwa episode ya mwisho kabisa burudani kali hii wanaita Dear Doctor.